Yeah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna kitu nataka kuongea hapa ambao watu si watu wa ODM wanatamani sana na wanaomba sana na hao ndo wana campaign sana hapa kwa TikTok, hapa kwa social media. Wanataka Babu Owino na Sifuna watoke kwa party. Wanaomba sana Babu Owino na Sifuna watoke kwa party. Wanasema Babu Owino na Sifuna wakitoka kwa party, party itakufa. Wanataka Babu Owino na Sifuna watengeneze party yao. Wanaomba usiku na mchana. Wanataka Babu Owino na Sifuna waresign kutoka ODM. Wanaweka Babu Owino na Sifuna popular kwa TikTok, lakini kuna kupopular kwa ground. Wanaweka Babu Owino na Sifuna kupopular kwa mtandao, lakini kwa ground vitu ni tofauti. You can popular kwa internet, kwa social media, lakini kwa ground hauko. Wewe nikuulize, Kenya wangapi wako na smartphone ambao wataona Babu Owino na Sifuna? Wangapi wanafuatia siasa kwa online ambao wataangalia Sifuna na Babu Owino? So popular ya social media cannot make you to be something. Popular ground will help you, kwa sababu watu wengi hawana smartphone, watu wengi hawana data ya kuingia online, watu wengi hawatch hizi vitu, watu wengi hawana time. So Sifuna and Babu Owino, chezeni kadi yenu mizuri. Ukienda na wave ya social media, sauri yenyu. Wale enemy wa ODM, enemy wa Raila, wanataka nyinyi utoke ODM. Kitu yoyote kama mtu wa ODM ameongea juu ya Sifuna au ameongea juu ya Babu Owino, wanaweka ni big deal. Kama hii Kasmuel ameongea, wanaweka ni big deal. Kama hilo Orengo ameongea, wanaweka ni big deal. Kama ni ile ni Otiende Amollo ameongea, wanaweka ni big deal. Kama hii Gladys Wanga ameongea, wanaweka ni big deal. Kila kitu wanaweka bidii. Hii nini? Wanataka Babu Owino na Sifuna. Lakini Sifuna na Babu Owino, ukitoka ODM na uende uungane na Gachagua, finish. Sifuna na Babu Owino, ukitoka kwa ODM na uende uungane na Gachagua, finish.